Huyu ni bosi, yupo na mfanyakazi wake wa ndani, akawa anamlazimisha afanye mchezo wa baba na mama. Akamtupia kitandani, akaanza kumpa juisi ya miwa. Mfanyakazi akachoropoka na kuanza kukimbia. Ngoja tuianze simulizi hii ili mradi tujue imekuwaje mpaka imefikia hapa. Simulizi yetu inaanzia kwenye jumba la kitajiri. Kulikuwa na huyu houseboy ambaye anaitwa Lawrence. Alikuwa anamletea bosi wake chakula. Alivyoingia akamkuta bosi wake amekaa kwa kumtega. Akadondosha hadi sahani ya chakula. Oh, samani madam, naomba niiokote. Oh, usijali, ngoja nikusaidie. Madam akaja. Cha ajabu akamuinamia mbele yake kwa kumtega. Baada ya Lawrence kuona vile, akaondoka. Basi madam akaanza kucheka. Hasa siku ya pili Lawrence akiwa anafanya usafi, madam ambaye jina lake ni Besa akajifanya jicho lake linauma. Oh, Lawrence, njoo unisaidie kunisafisha jicho. Alivyokuja akaanza kumletea vitu fulani hivi kama anataka kumkumbatia. Basi mwamba baada ya kuona vile akamwachilia na kuondoka pale. Basi Besa baada ya kuona kaondoka akaanza kucheka tena na akasema tu kuwa nitakupata tu, ipo siku yake. Hasa siku ya tatu wakati Besa anarudi kazini akajifanya mguu wake unauma. Akamwambia mwamba, basi naomba unibebe. Basi mwamba akambeba hadi ndani. Ndani akawa anamchuachua pale. Besa akaanza kutoa sauti ambazo hazieleweki kabisa. Lawrence baada ya kuona vile akaacha haraka na akaondoka mule ndani. Besa akaanza kucheka cheka tu. Basi kabla tujaendelea na kuomba unisaidie kitu kimoja hapo msikilizaji wangu, bonyeza alama ya like hapo chini na vile vile nakukumbusha kusubscribe chaneli hii ya E7Flix ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Msimuliaji wako ni mimi Seif Mastory. Basi tuendelee. Siku ya leo alikuja shoga yake ambaye anaitwa Vera. Mara Lawrence akaja akawaletea vinywaji. Alivyoondoka Vera akasema, ah, siamini, unawezaje kufanya yote hayo kwa kijana kama huyu? Uko sawa wewe? Hii si ndio wazo ambalo wewe ulionipa? Huyu ni kijana ambaye naona anaweza akanipa kila kitu ninachokitaka kitandani, na napenda sana kila akinishikashika najisikia raha. Ndiyo najua kuwa huyu ni kijana rijali kweli, lakini inabidi uwe makini sana kwa sababu ikigundulika kwa mmeo itakuja kuwa tatizo na huyu kijana hawezi kukufanyia lolote lile. Sawa, lakini naona kijana huyu ndiye ambaye anaweza kunipa amani kwa sababu kila muda nipo naye. Ona, inabidi uwe makini sana shoga yangu ili usije ukagundulika na kumpoteza mumeo. Sasa hapa ndipo tunagundua kuwa huyu ana mume lakini anafanya yote hayo sababu mumewe hamtoshelezi. Hasa kama kawaida yake Besa kamkuta Lawrence anapika, kamfata kwa nyuma. Alivogeuka akajifanya kuwa anauma, basi mwamba akamsaidia tena kumfikisha hadi kitandani kwake. Alivyotaka kuondoka akajifanya anasikia baridi. Ah, subiri nizime AC. Hamna bwana, sidhani kuwa AC ni tatizo, inabidi uje karibu yangu unikumbatie. Hapana, siwezi. Ninachoweza kukusaidia wewe ni kukufunika tu. Basi akamfunika na shuka, alafu mwamba akaondoka zake. Bidada akakasirika na akasema, hivi huyu ni mwanaume gani ambaye hajui hata kujiongeza? Nitampata tu lakini. Hapa alikuwa mume wake Betha na rafiki yake wanapiga story. Mara Lawrence akafika. Oh, samahani sana lakini hii ni funguo yako nimeiokota nje. Oh, vizuri sana, asante. Nafikiri naweza kukupa chochote ambacho kitakusaidia. Ah, hapana, hili ni jukumu langu. Basi alionyesha tabia nzuri pale ambayo wote waliipenda. Alivyoondoka akauliza, hivi kumwacha huyu na mkeo ni salama kweli? Na ni kijana mkubwa huyu, unamaanisha nini? Unasema kuwa anamtaka mke wangu au? Hapana, sijamaanisha hivyo, ila huyu kijana anaonekana ni kijana mwenye maadili mazuri sana. Ndio maana hata mimi namuamini sana na ndio maana nimeruhusu akae na mke wangu. Basi maongezi yao yakaishia kama vile. Sasa siku ya leo mwamba akaitwa ndani. Alipofika akamwambia kuwa naomba unifunge viatu. Mwamba akamfunga. Alivyomaliza akamwambia naomba unisaidie kunikandakanda kiuno. Mwamba akakataa, akaondoka. Besa akabaki anacheka tu. Baada ya pale Lawrence kaenda kwa mshikaji wake. Ah, mimi sijisi amani sana katika ile nyumba. Akamhadisia vyote vile. Rafiki yake akamshauri kuwa inabidi atafute kazi nyingine. Lawrence akasema kuwa pale nalipwa hela nyingi sana, hivyo siwezi kuacha. Sijui nikushauri nini, ila utajua wewe mwenyewe na maisha yako. Basi stori zao zikaishia kama vile. Basi siku ya leo mwamba akakutana na kisanga kizito sana, sababu huyu msichana Besa akawa anamlazimisha, inabidi akamwogeshe chooni, ili mwamba akawa anakataa na kusema kuwa hilo sio jukumu lake yeye kumwogesha, na akaondoka. Hasa baada ya bidada Baadaye bidada akamwita tena na akamwambia kuwa umekataa kuniogesha, basi inabidi unipake mafuta, ila mwamba alikataa tena. Ila bidada kwa amu hii akawa mkali, akamshikisha kilazima na akamwambia ampake, ila mwamba alivyoanza kumpaka akamwambia inabidi ushike na huku juu. Basi mwamba akakimbia. Ile kutoka nje mwamba akaanza kusali kuwa Mungu inabidi amsaidie kuepukana na hii hali inayomkumba, kwa sababu kibarua chake anakitaka, lakini anavyoona kama anaenda kukikosa hivi. Sasa baada ya siku kadhaa rafiki akaja kumpa ushauri tena kuwa inabidi kijana wa watu awe makini naye, kwa sababu mambo anayoyafanya yanaweza kumkosesha ajira kijana wa watu na kujikuta yupo hatiani. Basi Besa akamwambia kuwa nipo makini sana na hiki ninachokifanya, kwa hiyo sitaweza kugundulika kabisa. Sasa siku ya leo amemwita tena ndani akamwambia kuwa inabidi amfanyie kitu katika mwili wake ambaye yeye hataweza kukisahau kabisa. Mwamba alivyoanza kukataa ndipo akaanza kumlazimisha, akamsukuma kitandani ili waanze kucheza. Bahati nzuri kuwa mwamba akafanikiwa kumchoropoka na kuanza kukimbia. Sasa alivyokuwa anatoka akapishana na ndugu wa mwanaume akiwa anaingia ndani ya nyumba. Besa baada ya kuona kuwa kuna ndugu kaja, akaingia ndani na kuanza kujiliza kuwa kama mtu aliyefanyiwa kitendo kibaya. Baada ya muda mmewe akarudi akamkuta mkewe katika hali ile ile, ndipo akaanza kumpa stori kuwa Lawrence alifanyia kitendo kibaya, yani amemlazimisha kucheza kibaba na mama. Basi mwamba baada ya kusikia vile alikasirika sana na akasema kuwa lazima atalipia kwa alichokifanya kwa mkewe. Basi baadaye akaanza kumhadisia mwenzie kila kitu kilichotokea, nusu nusu ashtukiwe, lakini akajifanya amelala. Ah, hivi si nilisikia mtu anaongea, nilimsikia anaongea nani? Ila akaondoka. Sasa huku kwa baba mwenye nyumba akapiga simu polisi, huku anaendelea kulalamika. Mwamba alivyorudi akaanza kumpanikia na pale pale polisi wakafika na wakamkamata. Na hii ndio inakuwa mwisho wa episode yetu ya kwanza. Hakikisha unabonyeza subscribe na unawasha kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wake pale unapotoka. Msimuliaji wako ni mimi Seif Mastory. Bye, tukutane katika kipande kinacho.